Okay, karibu kwenye tutorial hii hapa tena. So hii scene tayari nilikuwa nayo, nishaitengeneza. Tunaangalia namna ya kuweka material ya net. Net kama hii inabidi uitengeneze au inafanana na hii, hata kama ni ya duara ya nini, vyovyote vile. Na nimeshapanga nini UV hizi nimeshazipanga vizuri. Ukiangalia huku hizi net nimeshazi arrange hapo ninavyotaka mimi. Kitu kingine inabidi unaondoka kwenye EVE unakuja kwenye cycles. So tunaendelea. Cha kwanza ni tuna add material. Sawa, tuna add material. Hii material tutaita sasa kuna material ya hizi hapa kamba, unaona hizi zile ambazo zinashikilia net hizi, mimi nitaziita kamba, nitaanza kuita hiyo kamba. Alafu ya pili ndio kuna material ambayo ni ya hizi ya net. Hii scene tayari ninayo muda, na hapa ndani kuna dogo yuko hapa ndani kalala. Kwa hiyo nita add sasa, hii ndio itakuwa material ya net. Net na nitai apply. Kwa hiyo moja inakuwa ni material ya kamba, moja ni ya net. Ukija hapa hivi kwenye material preview hutaweza kuona kwa sababu hii ni mesh na unaziona hadi vertices zake hizo ni mesh, lakini tunachotaka iwe ni net. Kumodo net zile nani ndogo ndogo zile zikakusumbua ikawa ni muda mrefu sana mpaka uje kumaliza. Kwa hiyo njia rahisi ambayo inaweza ikakusaidia ni kutumia materials, na hii unaweza ukatengeneza net nyingi nyingi tu za net ya wavu wa volleyball, wa basket, wa nini ile kuchezea, unakuwa una simulate tu unaendelea. So hapa nitakuja kwenye shading. Kwenye shading tayari iko kwenye hapa, haiko hapa, iko hapa, ili tupate matokeo. Nita select net tayari. No, ngoja nije hapa, hii hapa nita select net. Sasa nita add material. Material nisha add, zipo hapa. Uki scroll back unaona, na hii hapa. Kama uoni basi utakuwa ume scroll in. Kwa hiyo hii hapa ni kamba, hii hapa ni net. Sawa. So okay. So kwenye neti, so kwenye material ya neti, kwenye material hapa ya neti sasa ndio tunachokitafuta ni ile transparent ile ya net. Cha kwanza inabidi uwe umesha download material ambayo inafanana na net. Hiki unachokiona hapa ndio tunachokiona huku. Hii hapa base color ndio hii hapa. Hii hapa metallic ndio hii hapa. Kwa hiyo nodes na hii hapa ni vitu vinafanana vile vile. Japokuwa huku unakuwa na uwanja mpana zaidi wa kuongeza vitu vingi. So nitakachokianza hapa nita add material. Kwa hiyo nikija hapa nita add image texture ili kusudi hii hapa support image, na niki add hapa hivi itatokea node ya image. Kwa hiyo nikija hapa nita add image, tayari node ya image imeshatokea hapa. Kwa hiyo niki click hapa open kutafuta image na click hapa ni kitu kile kile. Leo ngoja ni click hapa. Kwa hiyo nitaenda kutafuta nini? Hizo material ambapo mahali ambapo unapozihifadhi wewe. So hapa nitatafuta, mimi tayari ninayo material, nitachukua hii hapa. Kwa hiyo nita download material yote inayofanania na net. Sawa. Hiyo nimeshai add materials na nimesha scale kila kitu yani. Kwa hiyo namna ukiona inakuwa kubwa sana inabidi uje kwenye UV editor huko. Uselect labda hii ndio net, na select hii, alafu unakuja kwenye hapa ili kusudi uweze kuona kwamba mbona imekuwa kwangu mimi imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo unaweza uka scale in au ku scale out kulingana na wewe matokeo unayoyahitaji. Kwa hiyo lakini hii hapo tayari net tunayo.
So nitarudi kwenye shading. Sasa swala ni tunafanyaje ili mtu tumuone huko ndani? Hapa sasa ndio ujanja wa kuchezea material unaanza. G tutasogeza hapa mbele. Sasa hapa inabidi tu add kitu kingine ambacho kitatuwezesha sisi kuona huko ndani. Cha kwanza ili tu add hapa, kumbuka hii ni output na tunaingiza kwenye surface sehemu moja. Kwa hiyo lazima tu add mix shader. Na add hapa mix shader. Tunai add kwa hapa. Hii hapa mix shader, kwa hiyo tunaweza tuka add kitu kingine kikapita hapa. Kumbuka hapa hivi kuna value ya 5. Kwa hiyo nusu 5 huku, 0.5 huku, 0.5 huku zina share. Hii naweka hapa chini. Kwa hiyo hata kama tukiduplicate tukaweka huku kitu juu kitapita kwa 0.5, labda tupunguze hii na nini. So hapa nitakachokuja nita add transparent node. Kuna nodes ziko nyingi. Kwa hiyo kuna translucent, achana nayo, transparent. Translucent hii inatumika zaidi kwenye vitu ambavyo ni kama mapazia yanavyopitisha mwanga, nguo zinavyopitisha mwanga. Tunaitaga nguo iko transparent, lakini kiuhalisia ni translucent. Kwa hiyo tuna click hapa kwenye transparent. Hapa tunakuja hapa, then unachukua hii factor unaipeleka hapa. Sawa. Ukishaiweka hapa hutaweza kuona au anaonekana kwa mbali sana kwa sababu ni 0.5. Yaani kuna 0.5 inatokea kwenye hii transparent inakuja hapa inaenda kwenye surface. Na huku hivi inakutokea 0.5 inakuja inaenda kwenye surface. Mpaka hapa hivi tayari kwa mbali unaweza ukamuona yule mtu kalala kule, lakini ni kwa shida sana. Ili uweze kuona vizuri, ukipunguza hii factor transparent, maana yake unaifanya ya juu iwe na transparent iwe na value kubwa zaidi. Sawa, iwe na yani iwe na value kubwa zaidi, ya chini iwe value ndogo. Kwa hiyo the more unazidi kupata matokeo ya ile net yako. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndio trick ambayo inaweza ikakupa matokeo ya mazuri ya ambayo mimi huwa nayatumia kupata hiyo material ya net. Na kwa hiyo ukiifanya transparent hii moja kwa moja inakata. Kwa hiyo inabidi ni add nusu transparent nusu hivyo. Kwa hiyo ndio tunapata matokeo kama haya hapo. Ukiadd kabisa hivi pap, inakuwa hamna kitu tena kilichoko hapa hivi. Sawa, zitakuwepo hizo line fulani hivi tu nyeusi nyeusi ambazo ni net, lakini inakuwa haifai. Kwa hiyo at least tuweke 0, kuanzia 0.2 kuendelea, ndio unapata net kwa mbali. Unaweza ukamodo na mbu wako hapa anazunguka zunguka, ukaweka sound effect, unakuwa umemaliza. So short tu ndio hivyo. Material yake yanakuwa yako namna hii, ni una add tu hiyo transparent, unaendelea. Sawa. So kama unataka darasa la kufanya animation, kutengeneza watu mpaka wafanye movement na nini, karibu kwenye hilo darasa. Tukutane tena kwenye tutorial nyingine. Karibuni.